Moja kwa siku,
Turudi kambini sie,
siku ya pili mara moja,
turudi kambini,
siku ya tatu nayo,
turudi kambini sie,
siku ya nne mara moja,
turudi kambini,
mara moja kwa siku,
turudi kambini sie,
siku ya pili mara moja,
turudi kambini,
siku ya tatu nayo,
turudi kambini sie,
siku ya nne mara moja,
turudi kambini,
siku ya tano mara moja,
turudi kambini sie,
siku ya sita mara moja,
turudi kambini,
siku ya saba nayo,
ukuta kuanguka,
siku ya tano mara moja,
turudi kambini sie,
siku ya sita mara moja,
turudi kambini,
siku ya saba nayo,
ukuta kuanguka. Tutauzunguka ukuta wa Yeriko mara saba, siku ya saba ukuta nao utaanguka. Tutauzunguka ukuta wa Yeriko mara saba, siku ya saba ukuta nao utaanguka.
Yes, Bwana anafanya njia pasipo na njia, inaonekana njia. Tunajifunza nini? Mji wa Yeriko ulikuwa umefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala aliyeingia. Bwana akamwambia Joshua, tazama nimeutia Yeriko mikononi mwako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu wote wa vita, mkizunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6, na siku ya saba mtauzunguka mara saba, nao ukuta utaanguka.
Ukuta wa magonjwa leo,
Na uangushwe,
ukuta wa masengenyo leo,
na uangushwe,
ukuta wa kidini leo,
na uangushwe,
ukuta wa laana za mababu zetu,
na uangushwe,
ukuta wa kikabila kubaguana,
na uangushwe,
ukuta wa mamwene leo,
na uangushwe.
Ukuta wa magonjwa leo,
Na uangushwe,
ukuta wa masengenyo leo,
na uangushwe,
ukuta wa kidini leo,
na uangushwe,
ukuta wa laana za mababu zetu,
na uangushwe,
ukuta wa kikabila kubaguana,
na uangushwe,
ukuta wa mamwene leo,
na uangushwe.
Tutauzunguka,